Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Umezungumza sana kwamba hutaki kupigana au kufanya kuingia kwenye dondi.
Kuna mtu kama uliza kuhusu sheria za ndani na Ndio.
Yeah, na yeye lakini mwenyewe amezungumza, nimeshawahi kuona interview zake anasema ni hataki kupigana na bondia wa hapa hapa nyumbani.
Oh.
Labda niliweke sawa tena kwa faida ya wasikilizaji.
Yes. Sawa sawa.
Unajua kuna mashirikisho mengi sana ya ngumi duniani. Kuna nchi nyingi sana za watu wamefanya vizuri ambazo wameacha legacy kidunia kuziwakilisha nchi zao katika nchi za watu ambao wanasupport sana boxing kwa asilimia kubwa. Tanzania haipo kwa bahati mbaya. Yaani kila mkanda wa dunia mkubwa una ramani za nchi zote duniani. Tanzania ipo, lakini haijawahi kuwa na bingwa ambaye ameshika hiyo nafasi.
Okay.
Kwa nini sisi tusitoe mabingwa wetu ambao kuna siku na nchi nayo itajivunia kwamba tulikuwa na boksa fulani wakati fulani alitutangaza katika namna fulani?
Right.
Sasa najaribu kuwatoa katika mawazo ya kwamba tupigane tu, mshindi apewe gari, mshindi apewe bajaji, kwa sababu boxing haitangazi vitu hivyo duniani. Huo ni ufukara wa akili kuamini kwamba unapigana unapewa kitu, kwa sababu gari baadaye itakufa, sio kitu ambacho utabaki nacho. Mfano mdogo, Kenya wana Fatuma Zarika. Alishinda Amerika ubingwa wa dunia wa WBC. Leo ukiingia ofisi yoyote ya serikali Kenya, kuna picha ya rais na picha ya Fatuma Zarika ndani. Tanzania hakuna, hata kwenye ofisi ya mtendaji hakuna picha ya bondia. Kwa nini tusifanye hivyo na tunaweza? Kwa nachojaribu mimi, kama wao wamechagua maisha ya kupigana wenyewe kwa wenyewe, mimi sitaki hayo. Nataka siku moja nikiwa sipo baada ya miaka 50, kuna watu watamsoma Mwakinyo kwenye vitabu, wataona kuna picha, wataona kuna history, wataamini vinawezekana. Kwa sababu nilipofika leo hapa hakuna boksa yoyote tangu Tanzania napata uhuru aliwahi kufika nilipo. Lakini ni kwa sababu gani? Ni siku moja nilikuwa na ndoto ya kusema Mwenyezi Mungu, nataka kuna mahali ifike hii Tanzania ikizungumzwa boxing litajwe jina langu.
Sawa sawa.
Lakini pia kupitia mimi kila mtu atamani kupigana boxing. Nisifanye boxing ambayo itakuwa ina uhuni, ina ukorofi, ina ubabe, ina vitu vyenye maadili tofauti na nidhamu na kitu ambacho nakifanya. Nashukuru Mwenyezi Mungu amenifanikisha hilo. Kwa hiyo hata ambao walikuwa hawaamini katika kitu ambacho nilikuwa nakikimbizia wameamini sasa, kwa sababu nilikuwa nia nayo mimi. Kwa hiyo nilipofika hapa aliponitoa Mungu ni pakubwa sana, na imani ninapotaka kwenda sio mbali kuliko nilipotoka. Kwa hiyo labda kutokana na kukosa elimu kwa wachezaji wetu kunaweza kufanya nitumie nguvu kubwa sana kuwaelewesha wasinielewe, lakini nitakapofanya kwa vitendo inaweza ikawa rahisi kuiga mifano, labda na wao siku moja wakafika nilipo.
Sasa Mwakinyo, baada ya hayo mafanikio, hongera sana by the way.
Asante.
Baada ya haya mafanikio, una project gani ambayo umeipanga ambayo inafuatia sasa mafanikio yako?
Mimi sasa hivi na mpango wa kupigana mechi kama tatu hivi, ambazo ndani ya mechi hizo nitapigana pambano moja la kuwania ubingwa wa dunia, ambalo nafikiri ndio itakuwa tiketi yangu ya mimi kujulikana kidunia zaidi ya ninavyojulikana sasa.
Ambao hapo unafikiri utakuwa unapigana na nani?
Kutokana na wale mabingwa sasa wenye mikanda ya dunia ambao wako Amerika. Na ni kila siku asubuhi nikiamka lazima niwaangalie. Na kimsingi kama mchezaji najiona nawaweza kabisa, ni kwa sababu sijapata nafasi. Na
Unaweza kututajia majina yao kwa sababu najua watazamaji wetu watakuwa wanajua wanaofuatilia baadhi yao.
Wa kwanza anaitwa Jermall Charlo ambaye anapigana kilo 69 kwenye uzito wetu. Wa pili anaitwa Erickson Lubin wa Marekani pia, na watatu anaitwa Tim Tszyu ni Australia, au ndo ameshikilia mataji makubwa ya dunia, ambapo naamini nikipata nafasi hii ambayo najiandaa nayo sasa kupigana nao itanisaidia. Na hata pambano ambalo nakaribia kupigana, maana yake lile pambano linaonyesha kuwa nimefuzu kupigana na mabingwa wa dunia. Ni pambano ambalo nimetamani kulicheza katika miaka 7 iliyopita, sikuwahi kupata nafasi. Juzi tu ndo ameniambia umequalify kupigana mkanda wetu.
Hongera sana.
Maana yake nashukuru kama mimi mchezaji na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu
Kwa nini umechukua miaka 7?
nilikuwa sikizi vigezo vya kupigana.
Maandalizi, fedha, nini? Okay.
Kwa hiyo baadaye wakasema tumeona standard yako ya upiganaji, sasa hivi umequalify, unaweza kuchezea mkanda wetu.
Umekuwa.
Kitu ambacho wao wanataka ili uwe bingwa kwao, hakikisha mechi ulizopoteza zisivuke mechi 5. Kitu ambacho maboksa wetu wa ndani kila ambaye kapoteza amepoteza mapambano 10 kuendelea. Kwa hiyo maana yake katika future boxing ni mimi peke yake ndo naweza kupigana huo mkanda, labda na wengine ambao watakuja nyuma yangu.
Sasa kimsingi sina sababu yoyote ya kutaka mimi kupigana na mabondia wa ndani kwa sababu sina ninachokitaka kwao na wala sina ambacho nitapata kitakuwa ni maana, kwa sababu hela zinatumiwa zikaisha. Lakini wao ambacho wanafikiri labda ni tunatamani tufike alipo Mwakinyo, kwamba tukipigana naye tunajua hatumwezi hata tupige, lakini atapata let's say milioni 30, milioni 40, pengine ni ndoto ya maisha yake ambayo alikuwa pengine mtu anataka afanye biashara silaumu. Lakini kama tu mtu ni hamu yake kupigana, mimi niko tayari kupigana, naweza kuelekeza walipo
Wewe unalinda vile vigezo vyako ili uweze kuenda
niweze kufika mbele zaidi, ambapo najua hicho ambacho wanakitaka, wanahisi naringa labda au nawaogopa au nawadharau.
Lakini wengine wengine wanafikiri unaringa sasa.
I have never disrespect boxer yoyote Tanzania, lakini nisichokitaka ni kwamba ndege ile ina economy na VIP. Kwa nini nikupakate wakati uwezo wa siti yako wewe ni kukaa nyuma? Hicho ndo ambacho mimi sikitaki. Kwa hiyo kwa utashi na maneno yangu haya yanaweza kufanya watu wanione mjivuni na dharau, lakini nasimamia misimamo yangu.
Mbona usiwasaidie kuja VIP class, business class?
Sasa mimi si nimechanga hela zangu nimefika VIP, kwa nini nikushike mkono?
Vigezo.
Tafuta za kwako na wewe ufike. Maana yake na wao watengeneze njia zao wafike hapa nilipo, ifike hatua niseme sina cha kukataa, huu utakuwa ni uoga sasa.
Yaani hawa waliopo sasa hivi baby hawawezi.
Hawana vigezo.
Kwa sababu washashindwa.
Yaani ni yule kwamba baby wewe ni yule kwamba una mume wako ana mdogo wake, huyu noma Mwakinyo mwenyewe mwezi, na wewe unalishikilia hivyo hivyo bango. Lakini akija kidunia kwa watu wamjui, hata Kenya hajulikani ni nani. Sasa kwa nini nifanye hivyo?